Pamoja na tamko hilo la Shirika la Afya Duniani kutia matumaini, shirika hilo linaweka bayana kwamba hakuna tiba hadi hivi sasa ya ugonjwa wa COVID-19. Tayari mataifa mbalimbali ulimwenguni kuanzia barani Ulaya, Marekani na hata bara la Afrika na Asia, kuna majaribio kadhaa yamekwishaanza kufanyiwa kazi ya dawa mbalimbali za kupunguza makali ya virusi vya korona.
Anyone with COVID symptoms, obvious, or in a household where someone else has symptoms, should self-isolate.
Nchini Uingereza hali inazidi kuwa mbaya kiuchumi wakati huu ambapo taifa hilo linashuhudia maambukizi mapya makubwa hasa baada ya kuanza kulegeza masharti ya kuzuia raia wake kutoka nje.
I know that easing restrictions for the many will only increase the anguish of those who...
Uchumi wa Uingereza umeshuhudiwa kuanza kushuka taratibu tangu wiki mbili zilizopita, lakini hadi leo
I understand that. Well, perhaps, Mr. Speaker, would it be in order if I requested that
Leader of the Opposition, please take an extra minute after that.
uchumi umeshuhudiwa kushuka kwa kasi kubwa tangu mwaka huu kuanza.
Thank you. Leader of the Opposition, Keir Starmer, 6 minutes.
Ofisi ya takwimu nchini Uingereza imerekodi kushuka kwa asilimia 2 kwa miezi mitatu mfululizo kufuatia kupanda kwa sifuri robo tatu ya mwaka jana.
Thank you, Mr. Speaker. Can I thank the Prime Minister for advance copy? Anyone with COVID symptoms, obvious, or in a household where someone else
Mji wa Wuhan nchini China unapanga kuendesha zoezi la upimaji wa virusi vya korona kwa wakazi wake wote baada ya kushuhudiwa wagonjwa wapya COVID-19 mara ya kwanza tangu jiji hilo kuwekwa kizuizini Aprili 8. Jiji la Wuhan ambalo ndilo chimbuko la virusi vya korona lina wakazi takriban milioni 11 na yanatarajiwa kwamba hadi kufika leo mchana wawe wameshawasilisha mpango huo wa upimaji, ingawa haikuwekwa wazi ni lini mpango huo utaanza. China imefanikiwa kudhibiti maambukizi ya virusi hivyo, japo kulingana na tabia ya kirusi hiki kubadilika, ipo hatari ya kukabiliwa na wimbi la pili la maambukizi. Karibu kila siku mamia ya magari makubwa ya kusafirisha mizigo mpakani mwa Kenya na Tanzania yameshuhudiwa kupaki wakisubiri majibu ya vipimo vya virusi vya korona, ambapo hata hivyo kumerekodiwa kuwepo kwa madereva wenye virusi vya korona. Hofu kubwa ni muda mrefu wa kukaa mpakani hapo kushusha kiwango cha pato la biashara, huku nyumba za kulala wageni zikiwa chache zaidi kwa wakati huu.